الحمد لله رب العالمين الذي أورث الجنة من عباده من كان تقيا وأعد النار لمن عصاه وكان أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وعظيمنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال سبحانه: له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zaidi ya hapo kumtakia kiongozi wa umma rehma na amani za Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, insha Allah Ta'ala, katika kipindi hichi au katika hii fursa nitatoa nasaha zangu kwa wenzangu Waislamu na zaidi ya hapo kwa wanadamu kwa ujumla kupitia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika aya 181 ya Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba itahadharini, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele za Mola wenu, na baada ya hapo thumma tuwaffa, na italipwa kullu nafsin, kila nafsi itapata kulipwa, itapokea malipo yake kwa ukamilifu, makasabat, kuambatana yale ambayo nafsi imeweza kuyachuma au kuyatanguliza katika maisha ulimwengu. Wahum la yudhlamun, na wala wao hawatadhulumiwa kwa namna yote ile iwayo. Hii ina maana kwamba siku ya malipo kila mtu atalipwa sawa na alivyotanguliza bila kuongezewa wala kupunguziwa. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hivi: wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtalipwa pao, hamtapewa jazaa au hamtalipwa ila kwa mujibu ya yale mlioyafanya. Kwa hivyo ulimwengu huu Allah ametuleta Subhanahu wa Ta'ala kwa kupenda kwake, kwa khiari yake, na ametuleta ili tuweze kumwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote wala yoyote kwa namna yote ile, na akatuwekea muda maalum ya sisi kuishi katika dunia hii kisha kuondoka au kuondolewa. Maana yake hakuna nafsi itakayoondoka kwa khiari yake au ikasababisha kuondoka na chengine na kingine au na chengine. Allah anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, haiwi kwa nafsi yote ile ni yenye kufa na kuondoka kwa kupenda kwake au kwa khiari yake au kwa namna yake, isipokuwa kupitia idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na imewekewa muhula maalum katika kitabu cha katika Lauhul Mahfudh. Kwa hivyo watukufu wa Islam, yafaa tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu hana haja na chochote kutokamana na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu, katuumba na katuleta katika mwanga, katika dunia hii ili tuweze kudumisha maamrisho zake, tufuate anavyotaka, na ili tupate kumwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatutumilizia mtume, mtume ambayo amekuwa ni mwenye kufundisha umma mzima jinsi ya namna ya kumwabudu na kumkurubia Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuweza kutanguliza amali njema kwa ajili ya manufaa na faida zetu hapo kesho. Kila mtu amewekewa muda maalum wa kuishi, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumuondoa. Tutafakari sana waliopita kabla yetu, umma wamepita kabla yetu, tangia Nabillahi Adam, Nabillahi Idris, Nabillahi Nuh, Nabillahi Hud, Nabillahi Saleh. Umma wametangulia, watu wameishi duniani miaka nyingi, miaka 600, 700, 800, 900. Hawapo leo, hawapo kabisa. Na ni watu waliokuwa wameishi kama sisi, hata walikuwa na nguvu kushinda sisi, hata walikuwa na mali kushinda sisi, walikuwa na kila kitu kushinda sisi. Lakini leo hii wamesalia kama kumbukumbu kwenye vitabu, wanatajwa. Kwa ajili hiyo Allah lazima tukumbuke ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika ya kila nafsi itapata kuonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kisha Allah tabaraka wa taala anabainishia wazi, anatuwekea wazi kwamba hakika sisi pia tutakuwa ni mwenye kuwapa, kuwalipa, kuwapa kama jazaa, kuwajazi ha? Kila nafsi siku hiyo ya malipo, siku ya Kiyama watu watalipwa. Iwapo mtu ametenda mema atalipiwa kwa wema wake, na ikiwa mtu ametenda mabaya maovu pia atafidiwa, atalipiwa, atalipwa. Hakuna atakayesahauliwa, hata kama umefanya amali kwa kiasi ya kokwa la tende, kwa kiasi ya sisimizi, ya wema ama ya uovu, basi bila shaka utayakuta. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atazileta. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, hata kama ni kwa kiasi ya hardali ya amali, insha Mungu, Mwenyezi Mungu anasana tuhakikishia kwamba tutaileta juu ya mizani ya kuthibiti vipimo vya waja siku hiyo ya hukumu. Kwa hivyo sasa hivi Allah anasema subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, ama kwa yule ambaye siku hiyo ya malipo atakuwa ameondoshewa, ameepushwa, amehifadhiwa, amelindwa kutokamana na adhabu ya Jahannam na mateso ya Jahannam, na badala yake wa udkhila aljannata, akawa ni ameingizwa peponi, amejaliwa kuwa miongoni mwa wakazi wa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaolipwa pepo insha Allahu ta'ala. Faqad faza, pasi na shaka na kwa uhakika huyo ndiye aliyefaulu. Huko ndo kufaulu. Maisha dunia ni pata potea, lazima tuwe makini. Tusipokuwa makini, ndugu zangu, nawaambia kumbuka misukosuko na matatizo na taabu na shida za sakaratul maut. Utaishi utakavyoishi, utafanya utakavyofanya, lakini elewa siku moja utakujiwa. Uwe popote popote pale ulipo, halijalishi.
Allah anatuambia ainama takunu yudrikukumul maut, na popote pale mlipo basi mauti yatawakuta hapo mlipo. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata iwe mko katika ngome iliyothibitiwa kisawasawa, hata ukiwa wapi, you can be anywhere, it doesn't matter under the sun, to be honest. Surely you will die, we shall die. It's undeniable fact of the matter. Wewe penda usipende, fanya amali unazozitaka, penda utakachokipenda, lakini hivi vyote utakuja kuviacha humu duniani, na utaotiwa kwenye sanda, na utasaliwa salatul janaiza, na utazikwa kwenye hiyo kaburi. Basi hutakuwa na kiburi, hutakuwa unasengenya watu, hutakuwa unadhulumu watu, hutakuwa unahusudu watu, hutakuwa unachonganisha watu, hutakuwa unafanya balaa na belua. Hapo wewe ni dhalili, maskini, fakiri, huna jamaa zako hapo, wala huna majirani, huna chochote. Ikiwa wewe ni mwenye fikra nzuri, mwenye moyo safi, moyo usiokuwa na hikdi, fundo, moyo usiokuwa na husda, nafahamu eh? Basi hapo utajua hali zako. Walidhalika, ndugu zangu watukufu wa Islam, na Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba ipo siku tutarejeshwa kwake. Lazima tuogope siku kama hiyo, na kule kurejeshwa kwetu mbele za Mola wetu inakuwa njia ya kupitia njia ya mauti. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, si vinginevyo ila nyie mtahamishwa kutoka kwa dari moja hadi dari nyingine, ay min dari dunya ila dari al-akhirah. Tatolewa maisha hii ya ulimwengu ambayo umeipenda sana na kuikumbatia na ukakiweka moyoni, na ukakosa kutafakari za Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba na akakuleta kwenye mwanga wa jua, Allah ambaye anakushushia riziki, Allah ambaye anakujalia afya, ukakosa kutambua neema hizo, ukazipinga na kuzikufuru. Ndugu zangu, tuogopeni siku hiyo. Ni siku ya vishindo. Kwa hivyo tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuogopa hiyo siku bila shaka atakuwa ni mwenye kujiandaa na kujiweka tayari kwa kila alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu katika mafundisho na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Umri tulionayo ndugu zangu watukufu wa Islam ni ndogo sana. Wewe kumbuka, utaishi umri gani duniani na utaenda kuishi kaburini umri gani, muda gani? Muda tunaoishi duniani ni mafupi sana tukilinganisha na muda tutakaoishi ndani ya kaburi ili kusubiri siku ya ufufuo. Mwanadamu yeyote aliye na akili zake timilifu bila shaka atakuwa ni mwenye kutafakari. Hiyo linamtosha ya kutafakari kwamba licha nazozifanza hapa duniani, licha ya amali nazozitanguliza hapa, uhakika wa mambo ni kwamba nikitumbukia kule kaburini, nikitumbukizwa pale na tupo humo ndani, sijui utaishi miaka na mikaka kweli. Kama una akili kweli na akili yako iko sawa sawa, fikra zako ziko sawa sawa, hebu fikiria juu ya hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halina haja za watu kuzozana, za watu kufanyiana fitna, Za watu kufanyiana, kuhusudiana, za watu kufanyiana vitimbi. Iwapo kweli watu wanaelewa uhakika na ukweli huu, kama ni mwenye akili tafakari kweli. Muda ulionayo kutafakari ni huu tu, huna muda mwingine. Tusipoteze muda wetu tu juu ya mambo za watu wengine, mambo ambayo hayatuhusu kwa namna yote ile. Siku zote iwe kazi yako ni kuzungumzia wenzako, ni kuwahusudu wenzako, ni kuwasengenya wenzako, sijui na kufaidi namna gani. Hivyo unapofanya hivyo, unaona kama Mungu anakubariki kweli? Wewe unaona kama Mungu anakupenda kweli? Wewe unaona kama Mungu atakuongezea umri kwa kufanya kujihusisha na vitendo viovu kama hivyo? It's time for you to reflect and to desist from such evil acts. It won't benefit you in any way. Halitakusaidia wala kunufaisha wewe kwa namna yoyote. Usionekane msakubimbi, usionekane mbaradhuli, usionekane mpumbavu. Kuwa Muislamu kamili anayeabudu na anayeheshimu na kuabudu Mola wake, anayeheshimu mtume wake, anayeheshimu wenzake wanadamu, na anayejiandaa kwa ajili ya siku hiyo atakayouondoka dunia hii. Hii dunia si yako, hata ujenge utakavyo, hata ukijenga manyumba alfu na alfu, kwani utaishi hapo katika hizo manyumba? Utakuja ondolewa watu hapo, zitabakia kwa wengine na wengine watakuja ondolewa namna hiyo tu, hata an yaritha Allah al-ardha wa man alaiha wa huwa khairul warithin, hadi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kurithi ulimwengu huu na vilivyomo ndani. Huna lako hapo, tenda wema na uende zako, na wema wenyewe tekeleza maamrisho za Mola wako sawa na alivyokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukumbuke ipo hiyo siku ambayo tutapelekwa, tutaregeshwa mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia tena katika sura Shura aya 12, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo wewe, hakuna aliyemiliki ruzuku za wengine, hakuna. Laiti kungekuwa na mtu aliyemiliki riziki za wenzake au ya mwenzake, hakuna angeishi duniani, hakuna aliyeishi duniani. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu yeye ndiye amezimiliki funguo za mbingu na ardhi, humkunjulia riziki amtakaye na humpimia riziki amtakaye. Kwa hivyo wewe ukitaka Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, basi nenda mbali na maasi na madhambi, nenda mbali na maasi zote. Muamini Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa juu yake yeye na kwake Mwenyezi Mungu wamtegemeze waumini. Waumini Mwenyezi Mungu anawaagiza wawe ni wenye kumtegemea yeye peke yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo amezimiliki kila kitu, mbingu na ardhi. Walillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu na wa ardhi. So saa zingine unashangaa ikiwa Mwenyezi Mungu amemkunjulia ruzuku mwenzake, mja wake, kwa nini wengine wanaona husda? Mbona wanaona ubaya? Mbona wanaona vibaya? Kwa jinsi hiyo, watukufu wa Islam na wasikilizaji kwa ujumla, tumwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba na mlezi wa viumbe, na tukumbuke kwamba tukumbuke hiyo siku tutakaporejeshwa mbele ya Mola wetu, na kila nafsi italipwa sawa na ilivyochoma bila kufanyiwa dhulma yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa muda wa sisi kujiandaa. Siku zote utakuwa hai, Usione umelala usiku, asubuhi umepambaukiwa, unarauka. Ipo siku kama umelala hutaamka, watu watakuamkia. Fikiria haya mambo yote. Na within the course of the day, katika siku, anything can happen to you, chochote chaweza ikakufikia. Tukiwa na mawazo kama haya, bila shaka hatutakuwa ni wenye kujihusisha na mambo za watu siku zote. Kuna watu umri wao wote they spend their time in talking about people. Kazi yao ni kuzungumzia watu tu, kwa kejeli, kwa dharau, kwa istihzai. Sasa unashindwa sijui wanatarajia kwamba wataenda kuvuna mema siku ya Kiyama kukufanyia hivyo? La, wanaenda kuhasarika tu. Maisha ya mtu hayakuhusu lolote, chochote. Mind your own business, mind your own P's and Q's, wachana na watu. Ama ni kwa sababu unasaidia mtu unaona kwamba wewe umemiliki mtu au na wewe umemiliki ruzuku zake ama maisha yake. You are doing nothing. Elewa kwamba watu wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu na riziki inatoka kwake Allah. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Ruzuku ya kila kiumbe chatoka kwa Mwenyezi Mungu kule, na Mwenyezi Mungu huishusha kwa kadari maalum, kwa vipimo maalum. Namna kadri mtu anavyomcha Mwenyezi Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu pia atakavyomkunjulia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yeyote yule atakayemwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imtithalan li awamiri, kufuatana na maamrisho zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kujimithilisha katika maamrisho za Allah Tabaraka wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamfungulia vijia vya kuondokewa na shida, shadaidi dunia, na atamruzuku katika mahala asikotarajia. Kwa hivyo watukufu Islam na wale wanaotutizama na kutusikiliza, tuelewe kwamba sote Mwenyezi Mungu katuumba na Allah ataturegesha kwake tena siku moja. Kwa hayo insha Allah, katika kipindi kijacho tutaendelea kutoleana nasaha, na kwa kadri hii niliyoweza kuzungumza inakuwa ni ya kupasayo kujua, ya kupasayo kujua ni kipindi kipya katika muktadha huu, na insha Allah katika kipindi kijacho tutakuwa ni wenye kuendeleza zaidi ya hapo, na tunamwomba Allah tabaraka na ahsana, wale wenye kusikiliza kwa makini na kwa wema na kuweza kufuata kwa uzuri insha Allahu taala. Allah atujalie taufiki na atusameh katika makosa zetu insha Allahu taala. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.